Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini nyote mnakuja hapa mliokuwa Waislamu sio Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, saleni bwana mtume kwa mwingi. Allah.
Mpendwa Mzee Matata, muigizaji kutoka Mizengwe. Kama ulivyopokea taarifa za kufariki tarehe 15 na siku ya leo tayari amezikwa hapa katika makaburi ya Buguruni Malapa, lakini pia nimekutana pia na msanii wa kundi hilo la Mizengwe. Poleni sana kwa msiba.
Nashukuru chapo.
Poleni sana kwa kuuguza mpaka dakika mwisho, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Nashukuru.
Labda mmekuwa naye kwa muda mrefu sana, lakini kuna mengi amewaachia. Lipi kubwa ambalo mtalikumbuka katika harakati zake za kusogeza tasnia kwenda mbele zaidi?
Mi kwanza nitachokikumbuka ni busara zake katika wingi wa watu. Yaani kimaanisha hivyo, ukianzia mmoja wawili kwenda mbele, ina maana kuna wingi wa watu hapo. Especially kwenye kundi letu. Tulikuwa nakaa naye vizuri sana. Mzee Matata ni mtu ambaye mwenye ushauri, ni mtu ambaye mwenye maono kwenye sanaa, na mtu ambaye ni mbunifu kwenye kazi zetu tunazofanya kila siku tukiwa naye. Kwa hiyo haya ni makubwa kwanza ambaye nayakumbuka kwake.
Okay.
Ndio.
Na bila shaka mpaka umauti unamkuta alikuwa bado yuko ndani ya Mizengwe.
Ndio, yupo mwanachama hai ndani ya Mizengwe, na tuseme katika kuugua kwake ni vipindi vinne tu mpaka umauti kumkuta ndo ambaye hajafanya kazi na sisi, lakini vyote tulikuwa tunafanya naye kazi ni wiki 4 tu.
Okay.
Yeah.
Na kipindi cha mwisho labda alikuwa anawaambia nini kuhusiana na nyie, labda kuwahusia mlichozungumza naye mara ya mwisho?
Neno lake ambayo nakumbuka mimi mara ya mwisho aloniambia mimi binafsi, kila mtu amemwambia kutokana na wakati wake ambaye uliofika, lakini mimi neno lake ambaye nilienda kumuona alinishika mkono na akaniambia, Mkwere, sasa hii kwa hali hii mimi sitoboi. Lile ndio neno lake la mwisho ambaye mimi kuongea naye, na nilishindwa kuendelea kuongea naye kwa sababu sema nililia. Kwa hiyo nilitoka eneo la pale na nikaga niondoke. Kwa hiyo sijaongea naye tena zaidi ya hilo.
Okay.
Na safari yote baada ya hapo nilipokuwa namuona alishindwa kuongea. Kwa hiyo sijaongea naye chochote zaidi ya ishara tu. Yeah.
Okay, na mmefanya kazi kwa muda mrefu kupitia Mizengwe, pengo lake sasa litakuwaje?
Siwezi kusema chochote kwa sasa hivi kwa sababu ndio kwanza leo tunamzika. Mpaka tutapokaa chini tutajua tufanyeje. Sababu yeye alikuwepo na hata wengine walikuwepo, lakini isipokuwa kila mtu ana kipaji chake. Wapo wanaweza zaidi kuliko yeye, wapo hawawezi zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo wote ni sawa. Kwa hiyo swala la kuziba pengo lake siwezi kulizungumzia sasa hivi kwa sababu hakuna mtu duniani anaweza kaliziba pengo la marehemu. Hakuna, hata awe maskini, tajiri, hakuna. Kwa hiyo ni kiasi cha kujipanga tu nia na madhumuni kuweza kuboresha kipindi chetu, imradi wateja wetu au wadau wetu waweze kufurahia zaidi kipindi chetu cha Mizengwe.
Kuna clip ilikuwa inasambaa mtandaoni, mlikuwa mnaigiza kufa na yeye alikuwa ameigiza na ulikuwa unamwambia maneno fulani hivi. Ile clip imesambaa sana hivi karibuni, uliona?
Unajua tunachokifanya sisi Mizengwe, ndio maana tupo, tulikuwepo na tuendelea kuwepo. Tunachokifanya sisi ni maisha yaliyopita, yapo na yatakaendelea kuwepo. Kwa hiyo tunaweza tukafanya jambo tu baadaye likamlenga. Umeelewa? Hata kamari unaweza kucheza watu wengi lakini akashinda mtu mmoja tu, lakini kila mtu ana malengo ya kushinda. Kwa hiyo hata vitu tunavyofanya sisi, vitu ambavyo vinalenga jamii, yani tunalofanya lile ni kweli, sio kwa jamii tu, hata sisi huwa anatukuta. Kwa hiyo ile ni comedy ambayo tumeifanya kipindi ambacho kilichopita na tumelifanya, na yeye mwenyewe kweli kacheza, na kama sio kama alishaanza kuumwa, hapana. Hajaumwa pale, na ila alicheza sini ya kuumwa. Ila kweli ile jambo likamtokea. Ndio maana hata sisi tulivyorekodi ile clip tulikuwa tunacheka, ni hali ya kawaida. Na tulikuwa tunamtania tu, mzee utapitiliza kweli, lakini kweli leo limetokea. Kwa hiyo waelewe wananchi kwamba tunachokifanya sio kama cha kuigiza. Kipo, kilikuwepo na kitaendelea kuwepo. Kwa hiyo tunayafanya sisi, sio tunayatunga tu. Tunavyofanya vitu sisi au maigizo yetu ya Mizengwe ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii inatuzunguka. Ndio.
Asante sana Mkwere.
Asante.
Poleni sana.
Asante.